Mwanamke ambaye ni mnene, amejaliwa mashallah, Mwenyezi Mungu kampa, sehemu za nyuma zinaonekana zimekalia wapi, kiuno kinaonekana kimetengemaa wapi, yule anamuita gurudumu. Haya ni majina ya wanawake ambao wanafanya nini? Wanapewa. Lakini vitu vile ambavyo vimekaa ovyo ovyo tunapewa wanawake. Mfano kuna hii mifuko ambayo tunabebea, shangazi kaja. Kwa nini siitwe mjomba kaja? Kwa nini shangazi kaja? Kule kuna mfuko unaitwa shangazi kaja, huku kuna mwanamke anaitwa lishangazi. Hii yote ni jinsia ya nani? Ya kike. Wote hapo ni unyanyasaji wa kinini? Wa kijinsia. Lakini kwa nini kaitwa shangazi asiitwe mama kaja? Kwa nini hapo? Kuna changamoto sisi wanawake wenyewe kwa wenyewe baina ya mawifi na wake wa kaka zao. Kuna migogoro ya kihistoria na kiasi kwamba mpaka sisi wanawake tunavolea watoto wetu, mtoto akikosea anambia mwangalie kichwa kama shangazi yako. Yaani mwanamke anamfanyia ukatili mwanamke mwenzie. Mwangalie masikio ya shangazi yake huyo. Hiyo tabia sio ya kwetu, hiyo tabia ni huko kwa shangazi zako. Kwa hiyo kuna tabia yetu sisi wenyewe pia tunajishusha sisi wenyewe kwa wenyewe kiasi kwamba mpaka jamii ikaona kumbe ni kitu cha kawaida mwanamke kufanya nini? Kushushwa, kwa sababu sisi wenyewe kwa wenyewe tunapeana majina mabaya. Matokeo yake na wanaume nao wamebeba hilo lishangazi, hilo ligurudumu, hilo si. Kwa hiyo majina ya hovyo yote hiyo ni ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo tazama vitendo vya ukatili wa kijinsia ndio hiyo kupigwa, kubakwa, kulawitiwa, kutukanwa, kukeketwa, japokuwa huku nashukuru ukeketaji huku haupo. Lakini kupigwa, wanawake wanapigwa huku. Lakini pia kuna wanaume pia wanaopigwa, kwa sababu ukatili wa kijinsia uangalii tu mwanamke na peke yake, hadi mwanaume. Kuna wanaume pia wanapigwa. Lakini kubakwa ni asilimia kubwa. Kwa hiyo hili ndio ambalo tutalitazama kwa mapana marefu. Natamani sana tujadili hili kwa upana wake. Kulawitiwa hili nalo, yani ulawiti sasa hivi unaenda kuovertake ubakaji. Kuna mwingine maana ubakaji mtu anaweza kakabakwa kabakwa mbele, si ndio? Alafu kuna kulawitiwa nyuma ya maumbile, si ndio? Alafu kuna zile zote mbili, kabakwa na kalawitiwa. Hii inaitwaje? OCD inaitwaje?
Mheshimiwa, inaingia kwenye kundi hilo hilo la ukatili wa kijinsia.
Sasa si unasema kwa yani kipengele huyu kabaka. Akibaka labda kaingia kamingilia mbele ya maumbile. Akilawiti kamuingilia nyuma ya maumbile. Sasa amebaka afu amelawiti kwa pamoja. Zinaingia hapo.
Unampa makosa yote mawili, mheshimiwa.
Yote mawili. Mtafutie jina hilo. Haya yote mawili yapo katika maeneo yetu. Lakini kuna kutukanwa, kutukanana. Hii nayo ipo, ndio haya ambayo akasema mchungaji hapa, matusi. Kuna kudhalilishwa kwa maneno, nayo ni matusi. Kudhalilishwa kwa ishara. Yaani anaweza akapita mtu akamfanyia hivi. Maana yake nini? Matusi makubwa hivi. OCD ni kesi.
Ni kesi ndio. Sexual harassment.
Umeona? Yaani ishara nyingine mtu anaweza akapita, unamguna, unafanyaje? Hizo zote ni changamoto. Zote hizo ni ukatili wa kijinsia. Sasa chanzo cha ukatili ni nini? Utakuta ndio masuala ya umaskini. Umaskini pimwa. Tutakosa Mafia wawakilishi kwenye vyombo vya ulinzi ambao wao wanatoka wapi? Mafia tutawapata sehemu zingine, afu mtakuja kulalamika, oh, sisi vijana wetu wanasoma lakini hawaingizwi kule, hawaingizwi kule. Hakuna atakayechukuliwa mtu ambaye ni nani? Ni nani? Shoga. Hiyo nimetoa mfano mmoja tu huo. Mnataka watoto wenu baadaye wasome waje wawe viongozi kwenye nchi hii mbalimbali.
Afisa tarafa, labda umesomesha unataka mtoto awe afisa tarafa, awe mtendaji wa kata, anakwenda kwenye usaili, anakutwa mtendaji yule wa kata alikuja kuomba yule ana tabia fulani fulani, atapata kazi? Daktari anaomba usaili, anachukuliwa daktari, anaonekana kabisa huyu anafanya vitendo, atachukuliwa.